Meli mbili zenye kupeperusha bendera ya Tanzania zimewaka moto kando ya pwani ya Crimea kwenye bahari ya Black Sea. Taarifa zinasema tukio hilo linatokea karibu na mlango bahari wa Kerch ambapo pana msuguano mkubwa baina ya Russia na Ukraine. Wanamaji wa Russia wanajaribu kuwaokoa mabaharia wa meli hizo ambao wamejirusha baharini ili kuokoa maisha yao. Nimezungumza na naibu waziri wa mambo ya nje Damas Ndumbaro juu ya tukio hilo.
Sisi kama serikali tumepokea taarifa za tukio hilo kupitia vyombo vya habari mbalimbali pamoja na mitandao ya kijamii, lakini hatujapokea rasmi kutoka serikali ya Urusi au serikali ya Ukraine ambapo maeneo ya meli hiyo inasemekana kwamba zimekamatwa. Kwa hiyo tunasubiri taarifa rasmi, lakini bado na sisi baada tu ya kupata taarifa hizo tukasema tuanze kuzifanyia kazi wakati tunasubiri taarifa rasmi kutoka serikali husika, lakini pia kupitia mabalozi zetu ambao wako nchi za nje ikiwemo nchi ya Urusi.
Na mpaka sasa jitihada hizo zimefikia wapi kupata kujua ukweli wa hilo tukio?
Jitihada hizo zinaendelea vizuri, kwa sababu ili kujua ukweli wa tukio hili inabidi tujue kama kweli meli hizo zimesajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu maharamia nao wanaweza wakapeperusha bendera ya Tanzania wakati meli haijasajiliwa Tanzania. Kwa sababu unakumbuka mwaka jana swala la usajili wa meli zilizosajiliwa Tanzania zilileta utata mwingi, na kwa hiyo watu wanaweza kutumia utata ule wa mwaka jana kutaka kujinufaisha na kufanya vitendo vya kihalifu. Kwa hiyo kwanza tunabidi tuweze kuweka bayana kwamba kweli meli hizo zilisajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukijiridhisha kwenye hilo la kwanza, sasa ndipo tunakwenda kwenye hatua ya pili kwamba okay, kama zimesajiliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisajiliwa kwa jina la nani, na huyo mtu aliyosajili anahusika vipi katika hizo tuhuma ambazo zinakwenda huko, ili sasa tuwe kwenye nafasi ya kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kufuta usajili kama kweli hao watu watakuwa wamehusika.
Kulikuwa na malalamiko kutoka serikali ya Zanzibar kwamba swala la kutosajili meli ambazo zitakuwa zinapeperusha bendera ya Tanzania kuna wanyima mapato, na haya matukio yanayotokea hivi sasa, mna lipi la kusema serikali?
Mwaka jana Chazi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingilia kati swala hilo baada ya meli zetu kuonekana na kutuhumiwa au meli ambazo zina usajili wa Tanzania hasa kupitia upande wa pili wa muungano kuonekana zinatumika kufanya shughuli ambazo zinakinzana na maazimio ya Umoja wa Mataifa kuziwekea vikwazo nchi mbalimbali duniani. Sasa sisi kama Tanzania, wanachama watiifu wa Umoja wa Mataifa, hatupaswi hata kudhaniwa kwamba tunakwenda kinyume na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Kwa ilivyotokea hivyo, tulisema hebu tuangalie mfumo wetu wa usajili wa meli